Leo tuko mahali hapa kwa ajili ya kupokea magari rasmi ambayo yatakuwa kwa ajili ya shughuli za wagonjwa, kubebea wagonjwa, lakini pia na kufanya usimamizi shirikishi. Kama mnakumbuka, mgeni rasmi, tulipokea awamu ya kwanza magari 7, lakini kama nilivyosema kipindi kile kwamba magari haya yataendelea kufika ili kutimiza lengo la kupata kila halmashauri ambulance 2 au magari ya wagonjwa mawili pamoja na gari la usimamizi moja. Lakini labda niseme mpaka sasa tumefanikiwa kupata magari jumla ya 13, kwa maana ya tumepata magari ya kubebea wagonjwa 9 na magari ya usimamizi 3.
Kwa hiyo leo tumekuja kuyakabidhi rai yangu kwenu, waheshimiwa ma-DC mpo na nyinyi ndio wasimamizi wa shughuli za serikali kwenye halmashauri zenu. Magari haya tuyatunze, ni ya thamani kubwa, haitakuwa na maana yoyote gari baada ya miezi miwili mitatu inaharibika. Hata ile nia ambayo Mheshimiwa Rais anakuwa nayo ya kuwasaidia Watanzania unakuta kwamba haina maana. Lakini tunapokuwa tunaendesha magari haya yafanye kazi tu ile ambayo yameletwa kufanya, yasiwe tena magari ya kubebea mbolea kwenda mashambani, kubeba nyasi, au wakati mnaposafiri kubebea mikaa. Na wakati mwingine nayo ni aibu, gari ya serikali wakati sisi tuna hifadhi mazingira, gari ya serikali imebeba mikaa juu. Kwa hiyo niwaombe mzingatie matunzo ya magari, mzingatie service ya gari, lakini na matumizi sahihi, na sio tena kwenda kuchangisha wananchi gari ipo kwamba tunataka mafuta ndio ambulance ije. Hapana. Tukishasimamia hayo mambo yatakwenda vizuri. Lakini